Ya serikali ni kwamba mazao yote ya kimkakati likiwemo zao la mkonge ni lazima yalimwe kwa ushirika. Bodi ya Mkonge Tanzania ihakikishe kuwa inashirikiana vyema na ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika ili kuanzisha na kusajili AMCOS za wakulima wadogo maeneo mbalimbali yanayolimwa mkonge nchini. Hii ni kwa sababu hali ya masoko ya mkonge wa wakulima wadogo haina usawa baina ya maeneo ambayo ushirika umeimarika kama vile AMCOS za Magoma, Magunga, Mgombezi, Mwelia na Hale wilayani Korogwe. Nilifanya ziara na nikaja kuwapa matumaini. Tunatamani kuona zao letu la mkonge linakuwa kufikia malengo tuliyojiwekea. Mkonge wetu unaoza shambani kwa sababu hatuwezi kuchakata kwa wakati, tunazo decorticators chache. Nilitoa commitment ya serikali nairudia hapa. Katika mwaka huu wa fedha serikali inakwenda kununua korona tatu ambazo zitafunga katika maeneo tofauti tofauti ili wakulima wetu wapate maeneo ya kwenda kuchakata mkonge wao. Hiyo ni eneo la kwanza. La pili, kwa sababu kaimu mrajisi huko hapa, naomba uende kufanikisha mchakato wa ile taarifa ya ukomo wa madeni ili mwaruhusu hizi AMCOS sasa waende kufanya mchakato wao kununua korona zao, tuanze kazi ya kuikuza sekta ya kilimo hasa tasnia ya mkonge. Nyote ni mashahidi, moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni namna ambavyo tafiti hizi na teknolojia zinawafikia wakulima, na changamoto kubwa ilikuwa ni namna gani maafisa ugani wanawezeshwa kuweza kufikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea. Katika historia ya taifa letu la Tanzania haijawahi kutokea bajeti ya idara ya ugani kwa miaka mingi sana haikuwahi kuzidi shilingi milioni 500. Bajeti ya idara ya ugani hivi sasa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeongezeka kutoka shilingi milioni 600 mpaka bilioni 15. Katika historia ya taifa letu hili ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika, na katika fedha hizi tunaendelea kununua pikipiki 7604 kwa ajili ya kugawa kwa maafisa ugani wote nchini Tanzania, lakini vile vile mwezi huu, mwezi wa 12, tunagawa extension kit 3341 pamoja na agrocare scanners, vipima afya ya udongo 143.
Zaidi ya asilimia 50 ya uzalishaji wote wa mkonge Tanzania, yani sisi mkoa wa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.